Nikukaribishe katika sehemu ya 4, simulizi inayoitwa Maumivu Yasiyopona, simulizi ya kijana Tom pamoja na Mariam. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Tom anachukua vifaa na kuamua kuingia kwenye shimo. Anaamua kuingia kwenye shimo ambalo inasemekana madini ya dhahabu yalikuwa yanatema kweli kweli. Lakini mgodi huo siku hiyo ulikuwa unatitia. Licha ya kutoa dhahabu nyingi, lakini mgodi ulikuwa unatitia na baadhi ya maiti zilikuwa zikiendelea kutolewa kwenye huo mgodi. Tom aliingia. Tukawa tunajiuliza, je, itakuwaje? Tom atatoka akiwa salama? Hatujui. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 4 tuweze kujua nini kilichoendelea. Lakini vipi kwa upande wa Mariam naye? Hatujui hali inakuwaje kule hospitalini. Yote kwa yote tutayapata hapa. Nikukwambie tu ya kwamba simulizi hii inapatikana kwenye SMix app. Huko tayari imekwisha fika sehemu za mbele kabisa. Mwita, hebu nipe hiyo RPG yako pamoja na tochi. Tom alimwomba Mwita vifaa vya kuchimbia. Kichwani mwake taswira ya mama yake mzazi akiwa kitandani anateseka kwa maumivu, huku akisubiri kifo tu kwa sababu hapakuwa na fedha. Akili hiyo ilimjia kichwani mwake Tom. Alimkumbuka mama yake. Tom, we vifaa vya nini? We nipe Tom, nipe. Mwita bila kujiuliza mara mbili mbili alimkabidhi Tom vile vifaa vyake. Katika hali ambayo hakutarajia, alishangaa kumwona rafiki yake Tom akikimbia mbio katikati ya watu na kwenda moja kwa moja kuzama ndani ya shimo lililokuwa likititia. Watu walishika mikono vichwani mwao katika hali ya mshangao sana. Mtu mwenye akili timamu asingeweza kufanya jambo la aina hiyo. Wakati maiti zikiwa zimelala chini, muda huo huo shimo likianza kutitia, watu wote walikimbia kwenda pembeni kuepusha maisha yao. Watu walikimbia. Walikimbia. Kwa masaa kadhaa, shimo liliendelea kutitia, hali iliyowatia hofu sana wachimbaji waliokuwa jirani na shimo hilo. Hawakuhitaji akili nyingi sana kufahamu ya kwamba Tom alikuwa ameshafariki na hataonekana tena. Haiwezekani shimo lititia alafu mtu anakwenda kuingia. Watu walijua tayari Tom hatuko naye tena. Watu walihuzunika sana. Walishindwa kuelewa ni kwa nini Tom alikuwa akajitoa kafara kiasi kile. Kila mtu alikuwa anazungumza lake. Walishindwa kuelewa ni akili ya aina gani aliyoitumia Tom kuingia kwenye shimo wakati aliona kabisa maiti zimelala juu ya shimo lile baada ya kutitia. Lakini kwa nini hukumzuia? Mmoja wa vijana waliokuwa wanajadiliana aliuliza hivyo. Huu ni uzembe wa hali ya juu sana. Mtu mwingine naye pia aliweza kudakia. Au mlimdanganya? Hapana, ameingia mwenyewe. Kwa nini mmemwachia ameingia? Hakuna aliyekuwa anajua nia yake. Aliomba tochi na RPG, kisha ghafla tukashangaa anakimbia anaelekea kwenye shimo, akaingia. Lakini huyu jamaa ni mjinga sana. Sana. Ni kama alikuwa akitaka kufa. Mazungumzo yale yaliwaumiza sana Mwita na Gimonge. Hawakuona kama walikuwa na sababu ya kuendelea kuyasikiliza. Walichokifanya Mwita na Gimonge ni kama kuchepuka pembeni. Walikuwa wanajifanya kama wanajadiliana jambo fulani, kisha baadaye wakaondoka na kwenda nyumbani. Vipi kaka, unadhani jamaa atapona kweli kule? Mwita alikuwa wa kwanza kumuuliza rafiki yake Gimonge. Sidhani kwa hali ilivyo.
So rahisi kutoka akiwa hai. Sasa tunafanyaje? Nafikiri cha kufanya hapa ni kwenda kujaribu kama tutaweza kumtoa. Lakini ikishindikana mpaka kesho, ni wazi ya kwamba atakuwa amekufa. Kaka, akifa itakuwaje ndugu zake? Itakuwaje? Hakuna kitu kingine zaidi ya kwenda kumweleza mama yake hali halisi. Mama yake? Ndio. Sawa. Turudi kwanza machimboni. Twende. Waliporudi machimboni hali ilizidi kuwa mbaya, kwani shimo lilizidi kutetea. Hapakuwa na matumaini ya Tom kutoka akiwa mzima. Kila mtu aliamini Tom alikuwa amekufa. Tom alikuwa amekufa. Kila mtu aliamini hivyo. Naam. Asubuhi ya siku iliyofuata, Gimonge na Tom walikuwa safarini kwenda kwa mama yake na Tom kumpa taarifa za msiba wa mwanae. Kila mmoja alikuwa hafahamu jinsi gani mamake Tom atazipokea taarifa hizo. Jinsi gani mamake Tom atapokea taarifa hizo kwa majonzi. Hadi kufika saa 8 walikuwa wameshafika nyumbani kwa mama yake na Tom, ambaye walimkuta akiwa hoi kitandani. Mama Tom alikuwa hoi. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, hujambo? Hatujambo. Pole kwa kuumwa mama. Mwita alimwambia mamake Tom. Asante. Hata hivyo nimeshazoea. Hapa nasubiri tu siku yangu ya kufa. Najua sitopona. Usiseme hivyo mama. Mungu yuko na wewe. Amini ya kwamba kila kitu kinawezekana ukimtegemea Mungu. Vipi, mbona hivyo? Mama Tom aliwauliza Gimonge na Mwita, na kuona wazi kabisa walikuwa na majonzi, ingawa walikuwa wakijaribu kuyaficha. Hakuna kitu mama. Semeni tu wanangu, hamwezi kunificha. Mamake Tom alisema kwa uchungu. Tayari alishahisi ya kwamba kulikuwa kuna tatizo. Oya, mwambie. Ah, wewe. Nani amwambie? Mwambie wewe. Hapana, mwambie wewe. Waliendelea kubishana Mwita na Gimonge kwa muda mrefu sana, kiasi cha mamake Tom akazidisha wasiwasi. Ni nini lakini wanangu? Ni vyema mkaniambia kuliko kubishana. Maana hata kama mtachelewa kuniambia, lakini mwishowe mtaniambia tu. Mama, Tom amefariki. Unasema? Tom amefariki mama. Hatuna haja ya kukuficha. Ilikuwaje mwanangu akafariki? Alisikia shimo linatoa madini. Yeye akaingia, ingawa shimo lilikuwa linatetea. Tangu jana hajatoka. Na tumeshatoa maiti nyingi, lakini ya kwake hatujaiona. Tom mwanangu, unaondoka na kuniacha mama yako na kufa Tom. Unakufa mwanangu kabla hujaniona mwanangu. Unakufa kabla hujaiona maiti yangu mwanangu. E Mungu, naomba umpokee mwanangu. Najua na mimi nitamfuata muda sio mrefu. Mama yake Tom alilia sana, lakini baadaye akawaomba wale vijana aongozane nao mpaka huko Nyamongo. Mama, unataka kwenda kufanya nini tena huko?
Nataka kuona mahali mwanangu alipolala. Ah, mama, lakini wewe unaumwa. Najua, lakini nitajikaza. Lazima nione mahali mwanangu alipolala kabla mimi sijafa. Mama, kwa hali yako hutaweza kutembea. Mtatumia machela kunibeba. Hawakuwa na sababu ya kubishana naye tena, wakakubaliana naye. Machela ilitengenezwa jioni ile ile. Machela ilitengenezwa. Na siku iliyofuata walimbeba na kuanza safari ya kwenda Nyamongo. Walifika jioni majira ya saa 10 hivi na dakika 15. Nipelekeni machimboni. Ah, kwa nini tusende asubuhi mama? Siwezi kulala kabla ya kuona mahali alipolala mwanangu. Lazima nimuone leo hii hii. Gimonge na Mwita, hakuna aliyepingana na mama huyo. Walijua ni kiasi gani alikuwa na uchungu na mwanae Tom. Walimbeba na kuongoza moja kwa moja machimboni. Walipofika, mamake Tom aliangalia shimo alilokuwa mwanaye amefia. Machozi yalimtoka. Alionekana akiwa kimya kwa sekunde chache, kisha akafuta machozi yake na kugeuza shingo na kuwatizama watu waliokuwa wamezunguka eneo lile. Mwanangu hajafa. Tom yuko hai. Mama, hivi unaona hapo kuna mtu atakayeweza kutoka akiwa hai? Nasema Tom hajafa mwanangu, hajafa. Yalikuwa ni maneno ya mamake Tom yaliyowachanganya watu wengi sana. Hakuna aliyeweza kujua sababu za mama huyo kukazania ya kwamba mwanaye hakufa. Kila mtu alibaki amedua. Pamoja na kukandamizwa na mchanga akiwa ardhini, Tom alikuwa akijitahidi kuchimba kidogo kidogo kwenye mwamba ili aweze kutoka. Pamoja na mateso yote aliyokuwa akiyapata ya kukosa pumzi, hata mara moja hakuachia mfuko wake wa sulfate uliokuwa na dhahabu. Hakuachia Tom. Alijitahidi sana kujiokoa, lakini pumzi ilikuwa inamwishia. Akilini mwake alikuwa akihuzunika sana Tom kufa na kumwacha mama yake akiwa katika hali ngumu. Alihuzunika Tom. Alihuzunika sana. Najua mamangu utateseka sana, lakini hakuna jinsi mama. Naamini ni mipango ya Mungu. Siwezi kuzuia kifo changu ikiwa Mungu mwenyewe wa mbinguni atakuwa amenipangia. Sina ujanja tena, naelekea kifo changu sasa mama. Nakufa ngali bado nakuhitaji mamangu. Nakufa nilikuwa nikipigania tupate hela mama, ili nikutibu upone. Nakupenda mama, najua huku nilipo siwezi kutoka tena. Tom hakuwa na kitu cha kubadilisha ukweli ya kwamba alikuwa anakufa. Kitu pekee kilichokuja akilini mwake ilikuwa ni kutafuta toba kwa Mungu wake. Kwanza aliamua kumsamehe Mariam. Hakutaka kufa akiwa na kinyongo na watu. Baada ya hapo Tom akakumbuka sala ya Baba Yetu, akaanza kusali ili akifa aende mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Alipomaliza sala hiyo, Tom alivuta pumzi ndefu sana, kisha akazishusha taratibu akihisi kifua kinambana. Aliyafumbua macho yake kisha akaufungua ule mfuko wa sulfeti.
Akasikia mapigo ya moyo wake akipiga paa. Hapa lazima nifanye jambo. Hapa lazima jambo fulani lifanyike niweze kutoka humu shimoni. Nikitoka lazima nitakuwa tajiri mkubwa na hata mamangu atapona. Mungu aliyeniumba, ambaye nilikuwa namuomba muda mfupi uliopita, ndiye atakayenitoa humu shimoni nikiwa hai. Tom aliwaza hivyo huku akilia kwa uchungu, japokuwa matumaini ya kutoka kwenye hilo shimo hayakuwepo kabisa. Hayakuwepo. Maneno ya mamake Tom yaliwashangaza sana watu wengi waliokuwa machimboni pale. Wengi walimpuuza yule mama. Isingewezekana mtu kuwa shimoni kwa siku 3 alafu akawa mzima. Maneno ya mamake Tom yalikuwa sawa na usiku wa giza. Waliona kachanganyikiwa. Mmoja aliguna, ndipo mwenzi akamuuliza, vipi, mbona unaguna? Huyu mama anaseka vibaya huyu. Aisee kweli. Lakini damu nzito kuliko maji, ndugu zangu. Huwezi kujua kwa nini huyu mama anaamini mwanae hajafa. Maana kama angekuwa amekufa, angeona ishara yoyote moyoni mwake. Kijana mmoja alisema kwa sauti kubwa, mama Tom akamsikia. Nisikilizeni jamani, Tom mwanangu hajafa. Nina uhakika huo. Moyo wangu hauniambii kabisa kwamba mwanangu amekufa. Mama Tom alisema huku machozi yakimtoka kwa uchungu. Jamani, sasa tunafanyaje? Mmoja wa vijana waliokuwa pale machimboni alisema, nafikiri ni vyema kama tukiendelea kuchimba, huenda tukampata. Sawa, sawa, sawa. Vijana walikubaliana na kazi ya kwanza kuchimba ikaanza. Gimonge na Mwita walikuwa wakiongoza wenzao kuchimba. Walikuwa wakichimba pembeni ya shimo ambalo Tom alikuwepo. Walichimba kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Kila walipotaka kuacha, mama Tom alipiga kelele na akasema ya kwamba wanamwacha mwanaye afie ndani ya shimo. Waendelee kuchimba. Lakini juhudi zetu mama unaziona. Tom hawezi kuwa hai katika hili shimo. Ni maiti ngapi tumezitoa? Shimo lenyewe linazidi kutitia. Sio rahisi Tom akawa mzima mama. Amini ninachokwambia. Gimonge alimwambia mamake Tom. Hapana. Hapana. Mimi ni mtu mzima mwanangu. Ninachoambia Tom hajafa. Tom hajafa. Ni vema kama mkiendelea na juhudi za kuchimba. Mwanangu yuko hai, ingawa atakuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo tufanyaje? Endeleeni kuchimba. Sawa mama, hatuna budi kukuridhisha, ila hapa hakuna chochote tutakachokitoa. Kazi ya kuendelea kuchimba iliendelea. Wengi wa vijana waliokuwa wakichimba walikuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha mama Tom tu, lakini hawakuwa na matumaini ya kumwona Tom akiwa mzima. Matumaini hayakuwepo kabisa. Hewa ilizidi kumwishia kijana Tom. Njaa, kiu na joto vilizidi kumsumbua. Lakini kila alipochungulia kwenye mfuko wake uliokuwa na dhahabu zinazong'aa, alijiona na kila sababu ya kujitahidi sana ili aweze kutoka akiwa salama, akafurahia utajiri wake. Tom aliendelea kupangua majabali pamoja na mchanga kwa mikono yake, akielekea kutoka juu kupitia upande wa pili wa shimo. Alijitahidi sana Tom kutoka eneo ambalo lilikuwa likitetea. Aliendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu hadi aliposikia ardhi ikitingishika. Ardhi ilitingishika. Alihisi kama kulikuwa kuna mtu akilima au kuchimba kitu juu ya ardhi aliyokuwepo yeye. Hapo Tom alijua huenda shimo linataka kutitia tena. Alijisogeza pembeni zaidi kupisha mtetemeko huo na kishindo alichokuwa nakisikia. Ghafla Tom alishangaa kuona sululu likikita.
na kutua pembeni ya sehemu aliyokuwemo. Tobo likaonekana. Tom hakuamini. Hakuamini kabisa. Hakuamini Tom. Alikuwa ni Kimonge, Mwita na vijana wengine wakichimba. Tom alipata furaha ya ajabu sana, alianza kupumua kwa kasi ya ajabu mno. Huyu hapa! Mwita alipaza sauti yake. Nani? Tom. Mama yake Tom aliposikia hivyo alitamani kuamka kumfuata mwanaye, lakini alishindwa. Alishakulia kwa sauti kubwa. Tom alibebwa na kutolewa hadi juu ambapo alianza kupepewa. Wakati yote hayo yakifanyika, hakuwa tayari Tom kuachia mfuko wake wa dhahabu uliokuwa mkononi mwake. Mwita alipotaka kumsaidia alishangaa Tom akikataa. Nisaidie kote lakini sio mfuko wangu huu wa dhahabu. Kaka, wewe umechoka sana, acha nikusaidie mfuko. Hapana, nitabeba mwenyewe. Mama! Tom alipaza sauti baada ya kumwona mamake akiwa amelala kwenye machela, huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Tom mwanangu. Mama Tom naye alipaza sauti yake. Pole sana mwanangu. Ilikuwa ni mapema sana wewe kufa. Napaswa mimi nitangulie kwanza, nikuache ukihangaika na maisha yako. Mama, Mungu amesikia kilio chetu mama. Utaishi maisha yenye furaha katika kipindi chote ulichokibakisha duniani. Mama, tumeuaga umasikini mama. Mama, tumeuaga umasikini. Tom alisema maneno hayo huku akimfungulia mamake ule mfuko wa sulfate uliokuwa na dhahabu. Mamake Tom hakuamini macho yake. Alimkumbatia mwanaye, wakalia kwa furaha. Katika vitu ambavyo Tom hakujaribu kabisa kuvifanya ni pamoja na kuuachia ule mfuko aliokuwa ameushika. Isingekuwa rahisi kufanya jambo la hatari kiasi hicho. Aliukumbatia, akamkumbatia na mama yake, lakini mfuko wake ukiwa mkononi mwake. Kilichofanyika baada ya hapo ilikuwa ni Tom kuandaliwa uji mwepesi, kisha akapewa akanywa na kupata nguvu. Baada ya hapo akapewa maji ya kunywa. Alipewa maji ya kunywa Tom. Hakutaka kulala kijijini Nyamongo. Baada ya kupata nguvu akakodisha Land Rover iliyowapeleka hadi mjini, ambapo Tom aliuza dhahabu kidogo. Fedha aliyoipata aliwagawia Mwita na Gimonge, kiasi kilichobaki akakitumia kama nauli ya kwenda Nairobi kuuza madini yake. Tom alikwenda Nairobi nchini Kenya kuuza madini yake. Alipofika Nairobi, Tom alikwenda moja kwa moja kwa sonara wa kimataifa kuuza madini yake. Hakuamini macho yake alipokabidhiwa kiasi cha bilioni 7 za Kitanzania. Bilioni 7. Tom akashika kiasi hicho kikubwa cha fedha akiwa na umri wa miaka 20 tu. Kitu kilichokuwa akilini mwake kilikuwa ni afya ya mama yake. Afya ya mama yake kwanza. Mara moja Tom akakodi ndege na kwenda nayo mpaka nyumbani kwao, ambapo alimchukua mama yake na kumpeleka Nairobi kupata matibabu. Alimpeleka katika hospitali kubwa iliyosifika Afrika Mashariki nzima kwa kutoa tiba za uhakika. Ingawa ilikuwa gharama mno hospitali hiyo, lakini kwake haikuwa shida Tom. Haikuwa shida. Baada ya vipimo kufanyika na mama Tom kupewa kulazwa, Tom aliitwa ofisini kwa daktari na kupewa majibu ya vipimo vya mama yake, ikiwa ni pamoja na gharama za matibabu. Huyu mgonjwa ni nani kwako? Ni mamangu. Mamako? Ndio. Pole sana mwanangu. Nashukuru. Vipi, anasumbuliwa na nini? Mamako anasumbuliwa na uboho kwenye mifupa. Ni nini hiyo, inakuwaje? Mimi sielewi dokta. Hiyo kitaalam tunaita bone marrow, ambayo inaathiri ute kwenye mifupa.
hivyo kusababisha upungufu wa nguvu na kuzalisha chembechembe hai nyeupe za damu. Na hapo ndipo chanzo cha tatizo linapotokea. Sawa dokta. Kwa hiyo ni matibabu tu. Atapona mamangu? Ni matumaini yetu atapona, lakini anatakiwa kufanyiwa ukarabati katika mifupa yake. Kitaalam tunaita bone marrow transplant. Naomba afanyiwe mapema sana tafadhali dokta. Mfanyieni mapema sana mamangu apone. Tatizo ni gharama yake. Sijui kama utaweza kuimudu kijana. Ni kiasi gani dokta? Milioni 40 za Kenya. Zitakuwa kiasi gani kwa fedha ya Tanzania? Milioni 400. Dokta, milioni 400 tu. Hakuna shida. Nipo tayari kutoa kiasi chochote kwa ajili ya mamangu. Fedha haina thamani kama alionayo mamangu. Mamangu nataka apone. Hakuna tabu kijana. Acha tukaanze hiyo kazi leo hii. Nitashukuru sana dokta. Na nikutakia kazi njema. Matibabu ya mama Tom yalianza mara moja. Wiki mbili baadaye aliruhusiwa baada ya hali yake kutengamaa. Alipewa dawa kwa ajili ya kutumia nyumbani. Safari hii hawakurudi kijijini walipokuwa, badala yake walielekea Dar es Salaam. Tom alifungua akaunti ya benki ya CRDB tawi la Mumumba na kuhifadhi fedha zake, akaanza mipango ya maisha yake mapya. Alinunua jumba kubwa sana la kifahari katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kibaha, lakini pia akanunua na nyumba nyingi sana. Tom aliteua nyumba moja tu iliyopo maeneo ya Mbezi Beach kwa ajili ya kuishi na mamake. Katika nyumba hiyo kubwa ya kifahari waliishi yeye, mama yake na msichana wa kazi tu. Tom akawa maarufu Dar es Salaam nzima. Alianza kutoa misaada katika vituo vya watoto yatima, akawa anadhamini michezo mbalimbali. Jina lake likawa kubwa sana, Dar nzima akawa anajulikana. Jina lake likabadilika. Hakuitwa tena Tom, alijulikana kwa jina jipya, alikuwa anaitwa Papa Billy. Jina la Tom likafa, wakamwita Papa Billy. Billy ilikuwa ni kifupisho cha Bill Gates. Tom alikuwa anamfananisha na Bill Gates, bilionea wa Marekani. Jina lake likawa maarufu Tom katika nyimbo za dansi na Bongo Flava. Tom Papa Billy alianza kufanya biashara mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na Afrika Mashariki. Safari za kwenda nje ya nchi zikawa haziishi. Jina lake likazidi kuwa kubwa sana. Tom akawa mjasiriamali aliyekuwa anafundisha katika vyuo, mashule na makanisa na majumuiya mbalimbali ya elimu ya juu kuhusu ujasiriamali. Na alikuwa anaeleza jinsi alivyopata utajiri na kudumu nao. Tom akawa Papa Billy kweli kweli. Utajiri wake uliongezeka maradufu. Jioni moja akiwa mezani wanapata chakula cha usiku na mama yake, alimweleza juu ya mkutano aliotakiwa kuufanya katika chuo kikuu cha Dar es Salaam siku inayofuata. Mama yake alimtia moyo sana. Itakuwa saa ngapi mwanangu? Ni sinema ya siku nzima, kwa hiyo nashindwa kuelewa itakuwaje. Maana chuo kizima watakuwa wananisikiliza. Mwanangu, tatizo liko wapi mwanangu? Mbona mara nyingi umekuwa ukienda kutoa semina kwa watu? Mama, unajua sio kwenye chuo kikuu. Kwanza wanafunzi ni wengi sana, alafu pia ni wasomi. Kwa hiyo inatakiwa kuandaa pointi za msingi sana kuweza kuwateka watu wenye elimu zao kunizidi mimi. Mwanangu Tom, usiwe na wasiwasi mwanangu. Mungu atakutangulia. Asante mama, asante sana na nakupenda sana mama. Nakupenda pia mwanangu Tom. Mama, unajua kuna muda nikikuangalia siamini kama umepona mama.
Lakini moyo wangu unaumia sana kula mafanikio haya bila baba. Ingekuwa furaha sana baba naye angekuwa na sisi. Sijui kwa nini Mungu alimchukua mapema kiasi kile.
Mwanangu, Mungu hufanya kila jambo kwa makusudio yake. Amini ya kwamba Mungu ana sababu za kumchukua babako. Usijiumize mwanangu. Mungu atakutia nguvu. Hata hivyo, ukianza kumlaumu kwa kumuita, utakuwa unamkufuru. Yeye ndiye aliyetuumba. Kwa nini asimchukue kwa wakati wake? Mwanangu, umesahau kwamba sote tunaelekea huko? Na siku moja tutakutana naye. Tulia mwanangu Tom. Usijali, tutakutana naye siku moja.
Sawa mama. Tom aliitikia kwa upole, hakuweza kukaa zaidi. Tom aliingia chumbani mwake kulala na mamake pia akaenda kulala. Naam. Siku iliyofuata katika ukumbi wa Nkrumah ulikuwa umejaa wanafunzi wengi sana pamoja na wahadhiri wakimsikiliza kwa makini Papa Billy ambaye ni Tom. Walikuwa wakimsikiliza alivyoweza kupata utajiri wake. Historia yake ya maisha iliwashtua wengi sana. Iliwagusa wengi. Haikuwa rahisi watu kuamini ya kwamba Papa Billy na fedha zake zote aliwahi kupitia maisha ya tabu kiasi kile. Baadhi yao hasa wanawake walishindwa kuzuia machozi yao. Walijikuta wakilia kwa huzuni wakati wakimsikiliza Papa Billy.
Hata jina langu la Papa Billy nilipewa hapa mjini baada ya kuwa maarufu na utajiri nilionao. Jina langu halisi mimi naitwa Tom.
Papa Billy alisema, na watu walimsikiliza kwa makini. Hakuna hata mmoja aliyekuwa akikohoa. Kila mtu alikuwa anataka kusikia neno alilokuwa analitamka Papa Billy. Tom, msichana mmoja aliyekuwa katikati ya wanafunzi alisema kwa sauti huku akionyesha kushtuka sana.
Vipi wewe?
Namfahamu huyu Tom.
Acha kujipendekeza. Mara hii unasema unamfahamu au kwa sababu umeona ni tajiri eh?
Niache bana, namfahamu. Naamini akiniona atanikumbuka. Msichana huyo alisema maneno hayo huku akianza kwenda mbele aliposimama Papa Billy akihutubia. Hakujali kama maneno yale yalisikika au la. Shida yake ilikuwa ni kuonana na Billy. Binti huyo alijipenyeza katikati ya watu hadi akafika mbele kabisa aliposimama Papa Billy.
Alishtuka sana kumwona msichana yule. Tom alishtuka. Mariam.
Tom,
ni wewe?
Ndiyo.
We ni mtu mbaya sana wewe.
Yalikuwa ni maneno makali sana iliyomchoma moyo Mariam. Hakuelewa sababu iliyomfanya Tom amwambie yeye ni mtu mbaya. Aliamini alikuwa ni mtu mwema sana Mariam katika maisha ya Tom, hasa kutokana na ukweli ya kwamba alishapata matatizo makubwa sana kutokana na kumsaidia Tom. Mariam alimwangalia Tom kwa macho ya mshangao, watu wakiwa kimya kuangalia kilichotokea. Kuna watu waliochukizwa na kitendo cha Mariam kwenda mbele, kwani aliharibu mtiririko mzima wa semina.
Tom, mimi ni mtu mbaya? Ya, wewe ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Naona sasa umeona nina thamani, eh? Yaani saa hizi umeona thamani yangu baada ya kusikia nimekuwa tajiri, si ndio? Unajua baadhi ya watu wenye uwezo huwa mnajisahau sana. Mnaona kama utajiri ni kwa ajili yenu tu na maisha ya shida ni kwa ajili ya watu wa chini siku zote. Mungu huyo huyo aliyewapa nyinyi utajiri ambao mlitumia kuunyanyasa na kutoa thamani ya utu wangu, ndiye Mungu huyo huyo aliyenibariki Na hivi sasa nina pesa.
Tom, usiseme hivyo.
Kumbe nisemaje? Nisemaje?
Hujui yaliyotokea. Nina habari mbaya sana.
Sawa, niache kwanza nimalize semina yangu. Hayo mambo mengine yatafuata baadaye.
Sawa.
Mariam aliitikia kwa shingo upande huku machozi yakimtoka masikini ya Mungu. Aliondoka na kwenda kukaa mahali alipokuwa mwanzoni. Furaha yake ilitoweka kabisa. Mariam hakuwa na amani tena. Shida yake ilikuwa ni kuhakikishiwa ya kwamba mwanaume aliyempenda Tom, kuhakikishiwa ya kwamba mwanaume aliyempenda Tom. Hakuna aliyekuwa akifahamu kilichokuwa kikiendelea. Ilikuwa ni siri ya Tom na Mariam peke yao. Wao ndio waliojua kilichokuwa kikiendelea. Semina iliendelea ambapo Tom alieleza siri ya mafanikio ya utajiri wake na jinsi anavyoweza kutunza fedha na kuendelea kuwa tajiri. Tatizo sio kupata pesa. Kikubwa ni jinsi gani ambavyo utatumia pesa zako. Labda niwaeleze jambo moja. Baada ya kupata mimi kiasi kikubwa sana cha fedha, na ni rahisi sana fedha hizo kupukutika sana kwa matumizi ambayo yasio na ulazima. Kwa hiyo wanafunzi, nataka mnielewe jambo moja. Hata ukiwa na pesa nyingi kiasi gani, kama hutotulia na kupanga mikakati, basi lazima mwisho wa siku utalia tu. Jambo la kwanza kabisa katika safari ya kuelekea kwenye mafanikio ni nidhamu ya pesa. Sijui tunaelewana? Lakini pia fedha lazima iheshimiwe. Usiamini una fedha nyingi sana kiasi cha kuanza matumizi ambayo sio ya ulazima. Kwa hiyo nidhamu ya fedha inaanzia unapokuwa na kiasi kidogo kwanza. Matumizi yako yakoje? Hupaswi kuidharau hata shilingi 100, maana ni mwanzo wa kuelekea kwenye 1000. Kwa hiyo anza sasa kuwa na nidhamu ya fedha, utaona faida yake. Lakini jambo lingine, kuweka mikakati ya nini ufanye, huku utafiti ukiwa silaha ya kila jambo linalohitaji fedha kabla ya kulifanya. Kwa hiyo wanafunzi, lazima ufanye utafiti wako kwanza. Ni kweli ukitoa fedha zako hazitopotea? Ni kweli ni biashara nzuri inayolipa? Unajua, unaweza ukafanya utafiti kwa wengine ambao wamewahi au wafanya biashara ambao inafanana na hiyo ambayo wewe unatarajia kuifanya kabla ya kuingia kwenye hiyo biashara husika. Kwa hiyo unatakiwa utunze fedha. Nenda kwa mahesabu, kila kitu kifanyike kwa rekodi, utaona mafanikio yake. Kwa ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema awali ya kwamba kupata fedha au utajiri sio jambo gumu sana, lakini kinachowashinda wengi ni jinsi gani ya kuweza kudumu na huo utajiri bila kutetereka. Kwangu mimi naamini tunaweza, na si imani yangu ya kwamba kuna mmoja kati yenu anashindwa kuwa na nidhamu ya fedha ili mwisho wa siku aweze kupata utajiri. Sidhani kitu kama hicho. Tom alisema na kushangiliwa. Watu walikuwa makini sana kumsikiliza kwa kila alichokuwa akiongea. Kwa wanafunzi pamoja na wahadhiri wa chuo kikuu, ilikuwa ni faraja kubwa sana kwao kupata semina elekezi juu ya kufikia mafanikio. Tom alikuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa ni tajiri mwenye uwezo mkubwa wa fedha na mwenye mali zinazoendelea kuzaliana. Ukiachana na maduka mbalimbali alikuwa ameyafungua katika jiji la Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tanga, Moshi, Mwanza na Dodoma. Alikuwa akimiliki kampuni ya kuuza na kununua madini mbalimbali iliyokuwa inaitwa Tom Minerals Limited, iliyokuwa eneo la Posta katika jiji la Dar es Salaam. Tom alimjengea mama yake nyumba kifahari Musoma, ambapo alimwekea mifugo na maduka ambayo aliyasimamia. Maisha ya kubahatisha yakawa yamefutika kabisa. Mamake Tom akaishi maisha ya kitajiri yaliyojaa furaha na amani. Tom alikuwa akilipwa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kila saa anaposimama kutoa semina na ushuhuda wa maisha yake. Milioni 10. Kila siku alikuwa akiendelea kukua na kukua. Baada ya kumaliza semina, Tom akiongozwa na upambe wake waliokuwa wakiliendea gari lake, Mariam alimfuata na kumuita jina lake, lakini Tom hakugeuka. Alipolifikia gari lake, akafunguliwa mlango na kuingia. Mariam
Aliendelea kulia akiomba asikilizwe. Hata hivyo maneno yale Tom hakuyasikia kwa kuwa alifunga vioo vyote. Alifunga vioo vyote Tom. Mariam alipozidi kulia, Tom akafungua dirisha moja na kumwangalia kwa jicho la huruma. Mwacheni aje, Tom alisema, na wapambe wake hawakuwa na pingamizi tena. Walimruhusu Mariam ambaye alilisogelea gari la Tom huku akizidi kulia. Mfungulieni mlango. Mlango ulifunguliwa. Mariam akaingia ndani ya gari. Mlango ukafungwa na vioo vikapandishwa. Tom akawasha kiyoyozi, kisha akafungulia redio yake kwa sauti ya chini chini sana. Nini kipi unataka kunieleza Mariam? Nimeshakwambia wewe ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kusumbuana. Haiwezekani kipindi nikiwa na matatizo unikatae. Alafu sasa hivi nina mafanikio ndio unajifanya unanililia. Huo unaufananisha na unafiki. Acha unafiki Mariam. Huo ni unafiki.
Hapana Tom. Nakupenda sana Tom wangu. Mungu ndiye shahidi wa hiki ninachokiongea. Nilitaka kupoteza maisha yangu kwa sababu yako Tom. Hujui kilichotokea. Hujui Tom.
Kwani ulipatwa na nini?
Siku ile wakati narudi kutoka hospitalini, nilipata ajali mbaya sana ya gari. Nikakimbizwa hospitalini na kulazwa. Nilikuwa nina hali mbaya sana, maana nilipoteza kabisa fahamu kwa miaka 5. Nililala kitandani kwa muda wote huo nikiwa sijui kinachoendelea. Ni kama nilikuwa nimekufa. Nilipata majeraha makubwa sana katika ubongo wangu, hivyo nilishindwa kupata fahamu kipindi chote hicho. Niliteseka sana, lakini nilipopata fahamu na hali yangu kurejea kawaida, ndipo nikarudi tena hapa chuo. Ndio maana unaniona nina umri mkubwa zaidi kuliko wanafunzi wengine.
Pole sana Mariam. Nakupenda Mariam. Nakupenda sana.
Hata mimi Tom. Sijaona mwanaume mwingine zaidi yako. Sikwambii haya kwa sababu una utajiri ulionao. Kumbuka hata kipindi ulipokuwa una kitu nilikuwa nakupenda kwa mapenzi haya haya ninayokupenda leo Tom. Nirudishe moyoni mwako tafadhali. Nipe nafasi nyingine Tom. Naamini kwa kuwa na wewe maisha yangu yatakuwa ya furaha tena baada ya kuishi bila kuona furaha kwa miaka mingi sasa.
Lakini umechelewa Mariam.
Kivipi?
Subiri. Tom alitoa simu yake mfukoni, kisha akabonyeza namba fulani akaanza kuzungumza na mtu. Dakika moja baadaye, msichana mrembo sana mwenye sifa zote za kuitwa mrembo akaingia kwenye gari ya Tom. Alikuwa ni mrefu, mwenye hipsi pana, makalio makubwa yaliyobebwa na kiuno chembamba sana, mithili ya Hamisa Mobetto. Msichana huyo alikuwa amevaa suruali nyepesi nyeusi, blausi ya pinki pamoja na viatu vya wazi vyenye rangi ya pinki. Macho yake yalifunikwa kwa miwani mikubwa ya giza. Alikuwa na midomo minene iliyopambwa na mafuta maalum ya kupambia midomo. Nyusi zilizochongwa kwa ustadi wa hali ya juu, zilizochorwa kwa wanja mweusi, zilizidisha uzuri wake. Alikuwa ni mzuri. Alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni msichana mrembo kweli kweli. Manukato yake yalikaribia kupasua pua za Mariam. Utasema jini. Alikuwa ananukia. Yalikuwa ni manukato ya bei mbaya ndugu yangu, yenye harufu nzuri kuliko kawaida. Alipofika binti huyo aliketi na kumtazama Mariam kwa dharau.
Unasemaje Tom?
Msichana huyo alisema akionekana kuchukizwa na Mariam kuingia kwenye gari la Tom.
Nataka kukutambulisha. Sawa. Mariam, huyu ni mchumba wangu, mpenzi ninayempenda sana. Anaitwa Juliana. Ndiye mwanamke niliye naye kwa sasa ambaye kwa kweli nampenda sana. Tupo mbioni kufunga ndoa ili tuishi kama mke na mume. Juliana, huyu anaitwa Mariam. Mariam alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani kabla sijakutana na wewe. Kumbe ulikuwa na mwanamke mbaya hivi. Ulifikiria nini lakini Tom, kuwa na mahusiano na mtu kama huyo? Huyu ni kama alikuwa anakusababishia nuksi kwenye maisha yako. Huyu ni takataka. Hastahili kabisa kuwa na wewe. Juliana alisema huku akifungua mlango tayari kurudi kwenye gari lake. Tom, mimi mbaya Tom. Mimi takataka. Ndio umeamua kumuita mwanamke wako ile nitukane? Sawa. Mungu yupo Tom. Nashukuru. Nashukuru. Masikini ya Mungu, Mariam alisema maneno hayo huku akilia sana. Muda huo huo Mariam akashuka kwenye gari na kukimbia kuelekea mtoni. Hakuna aliyejua kilichokuwa kinafuata huko. Hakuna aliyejua. Maneno yale kutoka kwa Juliana yalikuwa ni sumu kali mno kwa Mariam. Kwanza alijiangalia kuanzia chini mpaka juu, kisha akamwangalia na Juliana, baadaye akarudisha macho yake kwa Tom. Hakuamini alichokisikia Mariam. Aliona alikuwa kama yupo katikati ya ndoto kali mno na huenda muda wote angezinduka, lakini haikuwa hivyo. Alishuka haraka haraka Mariam kwenye gari ya Tom, kisha akapiga hatua za haraka haraka kuelekea katika mto uliokuwa chini ya jengo la utawala. Kila mtu alishangaa. Mariam alionekana kama mwenda wazimu. Kilichokuwa kinamuumiza zaidi ni kitendo cha kumsaidia Tom kwa moyo wake. Tena wakati anarudi kutoka kumpeleka babake na Tom hospitali, alipata ajali ambayo ilimlaza kitandani kwa miaka kadhaa. Lakini Tom hakuona thamani ya Mariam, hakuona. Kila kitu Mariam aliona ni kichungu. Hakuwa na hamu ya kuendelea kuishi duniani. Alipofika mtoni alikaa chini akawaza jinsi gani atakavyoweza kumaliza hasira zake. Haikuwa rahisi kupata jibu la haraka. Tom alikuwa amempa kovu ambalo lisingepona kabisa. Nimemkosea nini mimi? Kosa langu nini? Kwa nini ananyanyasa kiasi hiki? Kwa nini ananikosesha amani kiasi hiki? Amenionaje kwanza? Yaani anapoteza kabisa mwelekeo wa maisha yangu. Aliendelea kulia Mariam huku akiwa hajui la kufanya. Maisha yake sasa ilishakuwa machungu. Lakini baada ya kuwaza muda mrefu akapata jibu. Jibu lenyewe lilikuwa ni baya sana. Aliwaza kujiua. Mariam aliwaza kujiua. Ndiyo, lazima nife. Sioni sababu ya kuendelea kuishi kwenye hii dunia ya tabu kiasi hiki. Dunia yenye watu wenye roho mbaya ambao hawataki kuangalia thamani ya maisha ya wenzao. Bora nife. Bora nife. Mariam aliwaza, akifikiria njia nzuri ya kujitoa uhai bila maumivu. Watu wanaojinyonga mara nyingi hutamani kukata kamba. Lazima nifikirie njia nzuri ambayo haitoniumiza. Lazima niondoke duniani kimya kimya, tena bila maumivu makali. Nataka kufa taratibu, bora nife. Hakuna sababu ya kuendelea kuishi nikiteseka, hakuna. Aliwaza Mariam. Alidhamiria kufa, lakini hakutaka kusikia maumivu wakati roho yake ikitengana na mwili. Lakini alikuwa akiwaza sana njia ya kujiua. Ni njia gani hiyo?
Hakuwa na majibu, lakini ilikuwa ni lazima jibu lipatikane. Kufa ni lazima, lakini njia gani atatumia kujiua? Aliwaza Mariam. Naam. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Ninayekusimulia naitwa ANKOJ_ pale Instagram. Na simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya application ya SMix app inayopatikana Google Play Store.